Tokea mtaani ambapo ndipo yupo mchezaji wa 12 wa mchezo wa mpira wa miguu. Hapa anazungumzia shabiki wa soka. Mpenja TV tumekuja mtaani kupata maoni ya mashabiki wa mpira hususan wanaoshabikia timu za hapa Tanzania juu ya kile kinachoendelea kwenye usajili. Mpaka sasa timu zimeshaoneshana ubabe kwamba nani amesajili mchezaji. Sasa tunajua mengi yametokea kwenye kipindi hiki cha usajili, timu zingine zikiwa zimeshaelekea kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa 2025 2026. Klabu ya Simba iko kule nchini Misri na tunafahamu wachezaji wote wamekwisha kuwasili kambini, isipokuwa kuna tetesi za kusema kwamba Elie Mpanzu mpaka sasa hajawasili wala hapatikani kwenye simu. Sasa tunataka tujue hali ya mashabiki wa Simba, maoni yao ni yapi, lakini pia klabu ya Yanga imemtambulisha Doumbia siku ya jana. Tunataka tujue furaha yao iko wapi, mchezaji ambaye inasemekana ushauri huo ulitoka kwa nguli aliyetoka klabuni hapo Stefan Azizi Ki. Mimi ni Given Kashimoto na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wanaotupa nguvu ni GSM Lemon Pop, bila kuwasahau White Skim Wallput kutokea Magic Beauties International. Tafadhali itazame mpaka mwisho wa video hii, utafahamu na kuona nini ambacho mashabiki wanakizungumza kwenye swala zima la usajili hapa Tanzania. Nyuma ya kamera ni Noah. Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, kama nilivyokuambia, tuko mtaani kupata maoni ya mashabiki wa soka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye usajili wa dirisha kubwa kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Na hapa niko na mdau mmoja tunakwenda kuongea naye mawili matatu. Yeye ni mshabiki wa Simba. Ni aje mzee?
Fresh bwana blaza.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Freddy.
Freddy.
Yeah.
Wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Vipi, usajili gani ambao kwako umekukosha zaidi tangu mmeanza kusajili kutambulisha wachezaji?
Bwana, mimi katika usajili ambao mimi umenikosha zaidi, mimi usajili wa Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Mimi nimeuelewa vibaya mno. Yaani ule ni mtu, kile ni kifaa. Yaani katika usajili wote ule ndio usajili ambao mimi nimeuelewa. Pale Simba tumepata mtu. Tatizo letu ambalo tulikuwa tukihangaika nalo muda mrefu, mimi naamini linakwenda kuisha. Yule hatari mjomba.
Okay. So Sowah kipindi yuko Singida na ongea kwamba yeye Yanga ni nyumbani kwao. Kumbe mlikuwa mnamtamani sana.
Hakuna mtu asiyopenda au hakuna timu isiyopenda kuwa na mchezaji mzuri kama Sowah. Kiukweli ni tetesi ambazo Sowah ilikuwa inasemekana anahusishwa na Yanga, lakini hakuna mtu asiyemtamani au hakuna timu yoyote Tanzania isiyopenda kuwa na mchezaji kama Jonathan Sowah. Kiukweli mimi amenikosha sana. Ule usajili mimi nimeukubali kabisa.
Tukiachana na Sowah, mmoja kati ya wachezaji muhimu ambao walikuwa nguzo muhimu sana kwenye klabu ya Simba, hapa namzungumzia alikuwa nahodha wa klabu yenu Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ameondoka kwa kuiaga klabu ya Simba, pamoja na kwamba nyie bado hamjatoa thank you, lakini tayari amekwisha kuondoka kwenye klabu hiyo. Vipi, haijaleta pengo ama ni pengo kiasi gani ambayo unaliona kwenye klabu ya Simba?
Kiukweli kwa mimi, kwa maoni yangu, kusema bado kuna pengo, hapana. Pengo utaliona endapo pale atakayekava nafasi yake ndio hapo utajua kama kuna pengo. Lakini kiukweli kwa mimi kama mshabiki wa Simba, kuondoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe kwangu mimi sijapenda, imeniuma sana.
Na mpaka sasa hatujaona mbadala wake, kwa sababu alikuwepo yeye, lakini pia alikuwepo na Valentin Nouma. Pia ameondoka, yani wote wameachwa kwenye dirisha hili la usajili. Unadhani ni sahihi kuendelea kutambulisha washambuliaji pasina kupata mbadala wa mtu ambaye alikuwa muhimu sana kwenye timu?
Mi kwanza nachoamini, naamini uongozi wetu kama ambazo sisi mashabiki tuna nia na tuna shauku ya kuona timu yetu inaenda vizuri. Tunaamini kwamba uongozi wetu swala hilo atashughulikia na kila kitu kitakwenda sawa. Ikitokea kaondoka kama hivyo Mohamed Hussein Zimbwe, naamini hata viongozi watafanya jitihada za kurudisha nafasi yake mbadala ambaye alikuwa bora zaidi yake yeye. Mimi naamini swala hilo litakwenda kuwa sawa tu.
Okay. Unafahamu kwamba klabu ya Simba imeenda nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, na baadhi ya wachezaji wamebaki kwa sababu ya kuitumikia timu ya taifa, lakini wengi na wote ambao walikuwa hawatumiki timu ya taifa wameshawasili kambini. Lakini mchezaji wenu Elie Mpanzu mpaka sasa hajawasili kambini, unafahamu hilo?
Nimesikia tetesi kama hizo.
Umesikia?
Yeah.
Na vipi kama kweli akawa ameshaondoka na mlikuwa mnaona ndiye nguzo pia kwenye safu ya ushambuliaji wa klabu ya Simba?
Kiukweli mimi unarudi katika upande wangu ule ule. Mimi naamini kwamba viongozi wanajua kitu sahihi, wanajua sisi mashabiki wa Simba tunapenda nini, tunahitaji nini. Ikitokea ameondoka, ikitokea hayupo katika klabu yetu, mimi naamini uongozi utatafuta njia mbadala, tutapata mchezaji mwingine. Bado wachezaji wapo wengi tu wenye uwezo, wenye quality, mimi naamini hivyo. Lakini mimi na imani kwamba Elie Mpanzu tutakuwa naye.
Na vipi kama atakuwa ameondoka?
Ikitokea ameondoka basi.
Ni maumivu kiasi gani kwenu mashabiki wa Simba?
Kwanza nachoamini mimi, Simba ni taasisi kubwa zaidi ya mchezaji. Naamini wamepita wachezaji wengi wenye uwezo, waliofanya makubwa, ambao walipita wakaitumikia klabu ya Simba na leo hii wamepita, tumewasahau au wengine tunawakumbuka kwa mchango wao na wengine wanazidi kufanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi naamini hata ikitokea ameondoka, naamini tu kitatokea kiumbe chengine kitakachofanya maajabu na Simba itazidi. Simba ni Simba bwana. Mimi naamini hivyo.
Au sio? Kwako Mpanzu na Jonathan Sowah, nani ambaye unahisi atakuwa nguzo ama sababu ya timu kufunga magoli mengi sana kwenye safu ya ushambuliaji pale mbele?
Umeniuliza swali gumu kidogo. Ile ni timu brother, au sio? Kwa hiyo unaponiuliza kwamba Mpanzu au Sowah nani atakuwa katika mchango mkubwa katika kufunga magoli, tunajua kwamba Mpanzu ni winga, au sio bwana? Au unaweza kusema kama kiungo. Na Sowah ni majukumu yake ni mfungaji. Kwa hiyo unaweza nikasema ile ni timu kwamba muunganiko wao ndio unaweza kupata matokeo. Lakini naamini kwamba Jonathan Sowah ni mashine ya magoli. Hakuna timu yoyote hapa Tanzania isiyopenda kuwa na mshambuliaji kama yule. Yule ni kifaa.
Okay.
Bisha aseme.
Msimu uliopita mlikuwa mnazungumza sana pale ambapo klabu ya Yanga inashinda mechi zake, hususan kwa timu ambazo zimedhaminiwa na GSM. Mlikuwa mnazungumza kwamba GSM wanaharibu ligi, si ndio? Lakini pia kuna kipindi ambacho mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na msemaji wa klabu ya Simba pia Ahmed Ally alishawahi zungumza kwamba ukiona jambo lolote linafanywa na Singida Black Stars, nyuma yake yupo Yanga. Si umeelewa? Japo kutamka Yanga lakini alitamka kauli mbiu ya Yanga, si ndio? Kwa maana hiyo kwamba kila ambacho linafanywa na Singida, Yanga yupo nyuma yake. Mpaka sasa tunachokifahamu ni kwamba Jonathan Sowah amejiunga na klabu ya Simba bure kutokana na makubaliano ya rais wa klabu ya Simba Mo Dewji pamoja na mlezi wa klabu ya Singida Black Stars. Vipi kama Jonathan Sowah atacheza chini ya kiwango, bado mtasema GSM anaharibu ligi?
Hapana, kwa mimi mtazamo wangu hapana, sitosema hivyo. Mimi naamini kwa Jonathan Sowah ni mchezaji. Amekuja Tanzania, ni timu ambazo amezikuta hapa, sawa. Na mimi naamini nachoamini mimi kwamba Jonathan Sowah amekuja Simba kuitumikia Simba ili aweze kufanya majukumu yake na kucheza mpira. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri na hakitokuja kutokea hicho unachokifikiria wewe kwa mtazamo wangu mimi.
Kuna muda hisia huwa zinatawala sana. Unasema mpira ni hisia. Kuna siku inaweza ikatokea akacheza chini ya kiwango, na unafahamu kwamba ngao ya jamii msimu huu itachezwa kuanzia Septemba 11 mpaka 14. Nusu finali itachezwa Septemba 11, finali itachezwa Septemba 14. Na Simba Sports Club mechi ya kwanza mnacheza na Singida, wakati huo Yanga watakutana na Azam FC. Wakati huo naamini inaweza ikatokea kama ilivyotokea msimu uliopita finali mkakutana Simba na Yanga. Vipi kama Sowah akacheza chini ya kiwango na akashindwa kuwafunga Yanga?
Hilo ni swali gumu kidogo kwangu. Mimi narudi katika mtazamo wangu ule ule. Ikitokea amecheza chini ya kiwango, basi ni hali tu katika mchezo utakao. Ila mimi naamini Jonathan Sowah atajituma na atacheza vizuri. Basi nachoamini ni hicho tu. Mimi sioni mtazamo kama huo.
Unaamini kwamba kuja kwa Jonathan Sowah klabu ya Simba, unadhani nyuma yake wapo Yanga?
Hapana, siamini.
Kwa nini uamini wakati wale ni familia?
Unajua hata wanaosema ni familia ni mtazamo wao tu. Mimi nachoamini mimi ni biashara kama ambavyo vinaweza kufanyika biashara na timu nyingine. Kama Sowah ameweza kuja Simba, ni Sowah angeweza kwenda Azam, ni Sowah angeweza kwenda wapi? Mwenye kisu kikali amechukua, basi nachoamini ni hivyo.
Lakini mmepewa bure kwa makubaliano maalum ujue.
Ndio.
Sasa huoni kama ina madhara au kama ni mtego fulani hivi?
Hapana.
Sababu ashawahi sema kwamba Engineer Hersi ni kama baba yake mzazi.
Hapana, mimi kwangu mimi siamini hicho. Siamini kitu kama hicho. Kwa imani yangu mimi naamini Sowah atacheza vizuri, ataperform vizuri na atakuwa mfungaji bora msimu ujao.
Sawa bana. Tukiachana na michezo ya ngao ya jamii ambayo itachezwa kuanzia Septemba 11 mpaka 14, unatamani timu gani iwe ya kwanza mkutane nayo klabu ya Simba ili muoneshe ubabe wa usajili ambao mmeufanya?
Timu ya kwanza kabisa ambayo natamani mimi tukutane nayo.
Yaani hii hapa ipeleke kwa bodi ya ligi wanakutazama kupitia Mpenja TV kwamba wapange na nani?
Yaani mimi namtaka mwananchi.
Utaweza kulipa kisasi cha kufungwa mara 5?
Kisasi bini haki, lazima nilipe kisasi. Ndio timu ya kwanza ambayo naitamani. Alete timu, tulete timu.
Wapo kina Pacome bado.
Sawa.
Ameongezeka na Dombi, umesikia?
Sawa, wote tumewasikia hao.
Auogopi wewe?
Mimi siogopi hata kidogo.
Ndio timu nayoitamani.
Au sio?
Yeah.
Pamoja sana. Nimefurahi sana kuongea na wewe. Mmefungwa mara tano na watani wenu.
Ni kweli tumefungwa, lakini naamini ni mchezo.
Okay.
Unapozidiwa mwenzio anatumia advantage kukuadhibu.
Kwa usajili ambao umeufanya sasa hizi unaona mnakwenda kulipiza kisasi?
Uhakika upo. Uhakika upo wa kulipiza.
Yeah.
Japo sio sana, lakini uhakika upo.
Kwa nini sio sana?
Si unajua na wao pia wamefanya mabadiliko.
Okay.
Wao wamefanya mabadiliko.
Kwako mchezaji gani ambaye anaweza kukupa kiburi kuona kwamba mnaweza mkawamudu kwenye msimu huu?
Kwenye msimu huu naamini kwenye sehemu kubwa iliyokuwa wanatusumbua wao ni sehemu ya kiungo. Sehemu ya kiungo wenzetu walikuwa na nguvu kubwa kuliko sisi. Hata kwenye forward naamini kuna nani kaongezwa pale atasaidia.
Soa.
So kwenye kiungo Bajabili pale na nani Kante watasaidia kwenye safu ya kiungo.
Okay. Nao wana Musa Bala Conte na Alassane Koma. Umewasikia hao?
Musa Balakonte tumecheza naye akiwa Six Faction.
Yeah.
Tumemfunga yule nje ndani, nyumbani kwetu na kwake. Kwa hiyo hatusumbui. Labda hao wengine ambao hatujacheza nao, lakini kwa hao ambao tumecheza naye hatutishi.
Kuna huyu Doumbia wamemtambulisha jana. Umeona clip zake huko?
Doumbia sijamfuatia, lakini naamini hawezi kuwa tishio sana.
Hawezi kuwa tishio sana.
Hawezi kuwa tishio. Nguvu yao kubwa ilikuwa kwenye kiungo, sisi sasa hivi tuna viungo wa kutosha tu.
Okay. Kwenye upande wa kushoto backline yenu yote haipo mpaka sasa. Kwa maana ya kwamba Mohamed Hussein Zimbwe ameondoka klabuni, lakini pia Valentine Ome ambaye pia alikuwepo pale ameondoka. Unadhani mpaka sasa hamjatambulisha mchezaji ambaye atakava hiyo nafasi? Unadhani ni sahihi na hakutakuwa na pengo kwenye klabu yenu?
Hilo ni pengo, labda hatujajua viongozi wao wanafikiria nini, lakini bado ni pengo kwa sababu sina uhakika kwa nafasi ile kama kuna beki kasajiliwa na itakiwa aletwe beki wa maana kweli kweli. Ila sijajua wao viongozi, lakini mpaka sasa hivi najua watakuwa wanalishughulikia hilo.
Okay. Umesikia kwamba klabu yenu tayari iko Misri kujiandaa na msimu ujao, lakini mpaka sasa mshambuliaji wenu Jibisala Mpanzu mpaka sasa hajawasili kambini, na kwa inavyoelezwa kwamba hapatikani kwenye simu wala hana mawasiliano na viongozi wa klabu ya Simba. Hii kwako kama shabiki imekaje?
Mimi hiyo hainipi pressure kwa sababu kwa taarifa nilizonazo za uhakika kabisa Kibisawala kaondoka jana Kongo.
Okay.
Na imani mpaka leo hii anaweza akawa akawasili au anakaribia kuwasili, sababu kaondoka jana jioni. Kwa hiyo sina mashaka sana kwa sababu nina imani na uongozi wangu.
Okay. Na kama kweli atakuwa hajawasili kambini, nadhani kumpoteza mchezaji kama huyu ni pengo kubwa kiasi gani kwa klabu ya Mnyama?
Kwa mnyama ni pengo, lakini naamini timu ishawahi kufanya mazuri bila kuwa na Kibisawala, na naamini wao viongozi watalishughulikia hilo. Mchezaji sina uhakika sana kama anaweza akawa hawezi kuripoti kambini kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mkataba na Simba.
Okay. Mmoja kati ya usajili ambao umeshtua watu wengi sana kwa sababu haukutegemewa ni usajili wa mshambuliaji Jonathan Sowah ambaye amejiunga na klabu ya Simba, lakini kwa maelezo ya klabu ya Singida Black Stars ambako ametoka ni kwamba amejiunga na klabu ya Simba kwa makubaliano maalum, kwa maana ya kwamba Mo Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba na mlezi wa Singida Black Stars Dr. Nchimbi, si ndio? Ndio ambao Mwigulu Nchemba ndio ambao wamekubaliana kupeana huyo mchezaji na ameingia klabu ya Simba bure kabisa. Na kama unakumbuka siku kadhaa msimu uliopita mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ashaizungumza kwamba kila wanachokifanya Singida Black Stars nyuma yao wapo klabu ya Yanga, si ndio? Unadhani usajili wa Sowah kuingia klabu ya Simba tena inasemekana bure, kwako hii imekaje?
Unajua huu ni mpira. Kwa kuwa ni mpira, hivi vitu vipo. Kwa sababu naamini ndani ya klabu ya Singida hata kwenye ujenzi wa uwanja Mohamed Dewji kawekeza pesa pale. Sasa yani utofauti wa kuwa Mwigulu Nchemba yeye ni Yanga hauwezi kuasili kwamba Simba asiweze kumchukua mchezaji kutoka Singida. Yaani hiyo haiwezi kuasili. Mimi naamini ni usajili mzuri na atafanya kazi kwa sababu yeye kama mchezaji atakiwa atimize majukumu yake kama mchezaji, asiangalie mapenzi yake yalikuwa wapi au nani alimleta Tanzania. Yeye anatakiwa kuangalia kwamba kutimiza wajibu wake na majukumu yake ndani ya uwanja. Hicho tu.
Huoni kama ni mtego huu, labda ameshawishiwa, labda kwa sababu kipindi kile mlikuwa mnasema kwamba Singida anafungwa na Yanga kwa sababu ni GSM, si ndio? Huoni kama kuna njama ambazo zimefanyika ili ajiunge na klabu ya Simba labda kuja kuleta madhara yoyote pale?
Siamini.
Uamini.
Siamini, yule ni mchezaji na ule ni ugali wake. Sasa kama atafanya upumbavu huo, ina maana atakuwa anajikosesha mwenyewe nafasi.
Basi nashukuru sana ise.
Haina noma.
Pamoja sana. Kazi njema mkuu wangu.